Hello guys manze, hope that you are fine manze. So guys, kuna kitu nimekaa mtuongelea hapa hivi. Kuna rumors kidogo nimesikia na najua watu wengi wamepata that there is possibility Kachuraa is dead. Na hii rumors inatokana kulingana watu venye wameona imekawia sana bila Kachuraa kupatikana, na magaidi wengine wanashikwa, wanauawa, wengine wanafungiwa na Kachuraa bado hajapatikana. So wakati ambapo nimefanya utafiti, nikaamua kufikiria reason why watu wanafikiria hivi inaweza kuwa Kachuraa is dead ni kwa sababu people are thinking that kuna uwezekano wa magaidi waliona Kachuraa amewasaliti wakaamua kummalizia. Kwa sababu imekuwa kila gaidi akishikwa anapeana the different direction kuhusu Kachuraa mahali yako. So up to now DCI Godfrey na Samaritan na DCI Frank wamekuwa wakizungushwa tu hivi, ako huku, ako huku, na hata wakienda na polisi waambiwe twende tuonyeshe mahali yako, still bado Kachuraa hapatikani. Guys, what do you think? We mwenyewe hapo kindly make comment hapo kwa comment section. What do you think? Is it real that, ama is it possible that Kachuraa is dead ama bado ako alive? The other thing guys, mnacheki Madam Liz ni madam ako na do, ako na kichele, ako na do yani mbaya sana. Na mnakumbuka vizuri wako wamepelekana vizuri na Kachuraa wakati ambapo waliachana. Wakati ambapo Madam Liz aliachiliwa na bond. Hawakuachana kwa njia mzuri. Kachuraa hata alikasirika akaambia Mama Derrick, huyu ndiye aliua bwana yako. Na Kachuraa akaconfess akasema yeye ndiye alichukua mtoto wa Mama Derrick. Now that Liz ndiye alikuwa boss wao na ndiye amewaandika. So saa hii amekuja ameambiwa, ameona Kachuraa amemruka, ameamua kusaliti kila kitu na ako nje, kumbuka ako nje. Nyinyi hamuoni uwezekano Liz anaweza kuwa ametumana huyu chalia uawe? Hey. Wacha tuende step by step ndio mjue reason why nawaambia hizi rumors. Maybe kuna possibility inaweza kuwa ni ukweli, though they are just rumors, lakini kunaweza kuwa ni ukweli Kachuraa is dead. The other thing, hebu imagine wewe uko wanted kila pahali, yani unaona tu story yako kwa internet ndio ina trend, Kenya mzima story yako ndio ina trend. Ile kitu ya kwanza akili inapiganga ni immediately utaonekana kwa barabara, simu inapigiwa polisi. Ukionekana kwa duka, simu inapigiwa polisi. So what you usually avoid ni mtu kutokezea mahali atasetiwa. Then nyinyi mnajua vizuri mtu akiwa wanted, hata marafiki wanakukimbianga juu wanaonanga umekuwa mtu mbaya. Hata wale mlikuwa mnafanya nao wanakukataa kwa sababu wanajua wakiwa na wewe maisha yao iko hatarini. Guys, mwezi niambia that kuna uwezekano watu wanajua Kachuraa ako wanted, alafu anaweza ambia mtu aende ununulie chakula kwa duka uniletee, mtu akubali. Juu kila mtu sasa hata gaidi yote anahofia, anajua Kachuraa si mtu mzuri. Kila mtu anajua hivyo Kachuraa si mtu mzuri. So ikifika hapo kwa kutumwa Kachuraa, inaweza kuwa either njaa ilimuua ama magaidi wenzao walimuua, ama wacha sasa niwalete kwa point mzuri. Nyinyi mkijua huyu mtu amekuwa akiuza watoto anawaua, alafu mkuje mpatane na yeye hivi hadharani hivi, mtampiga kumaliza. Raia kwanza ni wabaya, wangoji polisi, watampiga kummaliza. So guys, Now the thing is, pia kuna uwezekano raia wanaweza amua kumaliza Kachuraa wenyewe, wanaweza amua kumuua. So there are possibilities ziko high, Kachuraa anaweza patikana hata hayuko hai, maybe wanamtafuta na hayuko hai, maybe hata alikanyuria kitambo, yeye alisafiri, lakini watu wanafikiria bado ako hai. So that is according to the rumors na according to my opinion. Sijasema amekufa, but nimesema kuna uwezekano pia anaweza kuwa amekufa ama apatikana akiwa uhai. Zote zinawezekana. Guys, mnataka kuniambia hii muda wote madam anotice huyu jamaa ndiye ana disaster? Hata anaweza mdanganyilia, anaweza mwambia kujia kichele fulani, kichele ni do, kujia do fulani, kumbe amemuorganizia wenzake wampige kummaliza, kwa sababu akiona attack, okay, Madam Liz anazuia tu vyovyote vile hii story isijulikane zaidi. So anaweza tumia any means kujaribu kuistopisha, na anaweza tumia hao magaidi awaambie make sure you kill Kachuraa. Sahi siwezi sema that I'm 100% sure, but we have to also to think outside the box. Tusifikirie tu inside. Unajua pia pale ni siwezi enda kumkosoa bosi wangu ama ni karao, nimwambie what if ujaribu mtulie muone kama huyu jamaa alisha kanyuria na mnaweza kuwa mnamtafuta na kumbe yeye alisha dedi. Now if the information comes out that Kachuraa is dead, we investigation mingi zitaharibika kwa sababu Kachuraa ndiye anajua mahali hao watoto wamefichwa. Kachuraa ndiye ako na information mingi za Liz. Kachuraa ndio gwiji, yani ndio main, ndio okay, ndio main friend, yani wa karibu sana, yeye ndio mtu wa karibu sana wa Liz. Na Kachuraa ndiye alikuwa anapatiana information kwa DCI until siku yenye alitoroka, na alitoroka na bunduki. Kachuraa ako na bunduki, Kachuraa anajua ako wanted. Yani kila mtu anajua. By the way, sahi kila mtu akiwa na mtoto anasema wacha nichunge mtoto Kachuraa asimchukue. So people are really scared na history ya Kachuraa, na wanajaribu kila nia kuavoid. But ukitoka tu unafanana na Kachuraa, wewe ujue hata mob inaweza kuua, mob inaweza kumaliza. So guys, when we think inside the box, we also think outside the box. Unajua tunaweza kuwa tumekaa hapa kumbe Kachuraa aliuawa na wenzake, ama aliuawa na Madam Liz, ama aliuawa na mob, ama alijinyuria yeye mwenyewe pia. Kwa nini tusifikirie hizo pia? Tusione tu ni kama Kachuraa anaweza kuwa ako tu hai, yani ako tu anangoja siku atapatikana na polisi. Wewe unajua kutafutwa ni nini? Guys, unajua risasi ni nini? Unajua bunduki ni nini? Na Kachuraa anajua ako nazo. Na anajua ako wanted na polisi. Na kwanza yeye anajua hata anaweza pigwa risasi akishikwa. Juu ameua over 50 children. Over 50 children. So yeye anajua si ati yeye ni mtu wa maana sana akishikwa, hapana. So anaweza ona, kuliko historia yote wacha mimi nijimalize, niondoke. Mimi niondoke zangu tu. So we have also to think outside the box. Anaweza kuwa anatafutwa kumbe alishakanyuria. Na pia tunaweza fikiria alikanyuria kumbe jamaa ako tu anategea wamtafute wachoke. Now that Kachuraa hawezi safiri country ingine, hawezi withdraw pesa hapa Kenya, hawezi fanya any transaction hapa Kenya. Kachuraa pesa anadili nazo ni cash, cash money. Kumaanisha deals zenye zinaendelea saa hii ni lazima apewe cash money ndiyo aweze kusurvive. Na kama watoto bado hawajarudishwa au watoto hawajaachiliwa in short, na story imetrend Kenya mzima, kumaanisha hao magaidi ni wengi na ni vichwa ngumu. Juu ingekuwa ni wengine ingekuwa sha give up already na wamerudisha watoto. So hao magaidi ni vichwa ngumu zaidi. Juu hao watoto wenye wako kwa tuliambiwa kwa Wamefungiwa, mahali tuliambiwa wamefungiwa kwa container. Hakuna mwenye ameachiliwa hata mmoja. Nao sasa hakuna kitu na to prove kama wako safe ama yuko safe, ama pengine hata waliuawa na saa hii watu wanakunywa kama uji power. Na kitu ingine guys, dump site zao watu, dump site zenye hao wasee wanatupa hao watoi inaweza kuwa ni wapi? Juu kwa mto inaweza kuwa ni wa area ile yenye nani alikuwa huyu Garan alituonyesha kwa mto huko ndio yeye walikuwa wanatupa watoto, miili za watoto. What about hao wengine? Juu haiwezi kuwa tu ni uji power base moja. So hiyo ni kitu hata polisi inafaa wajue. Hauwezi niambia watoto wamefungiwa kwa trailer hao wote na wengine wanazidi kupatikana, alafu niambie uji power ni base moja peke yake. Hapana. Base za uji power ni mob. Ni mingi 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 tena sana. Ni mingi tena sana. So at least hata tukithink inside the box, we have to think outside the box. Ingekuwa ni uji power base moja, ai ya watoto wote zi. Hauwezi niambia mtoto mmoja anaweza unda uji power siku moja zi. Hizo ni miezi kadhaa. So kumaanisha base za Liz ni zilikuwa nyingi, alikuwa ameshakuwa supply wa area nyingi. Only that sisi mtu huwezi enda kumkosoa DCI ama polisi ama Samaritan, but mimi najua magaidi they are more, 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 more and very dangerous goons. Yeah, that's the fact. Na hiyo ndio the truth iko. Watoto hawajarudishwa. Kumaanisha kuna pahali uji power inaendelea kuprocessiwa. Kachura hajapatikana. Na nimewambia kunaweza kuwa na possibility pia amekufa. Hatujui. Unajua pia mtu ukiwa stressed, depressed, yaani unaona kila pahali news ni zako. Unaweza ona hii rada, wacha nijinyurie, wacha mimi nijimalize. Na unasonga tu hivyo. So while we think inside the box, we have also to think outside the box. Pia yeye ni binadamu, Kachura ni binadamu tu, si ati yeye si binadamu ati haezi patwa na stress. Tofauti tu ni roho yake ni ya iko na mauaji na yako ni safi. Hiyo ndio tofauti. Wacha tusitumie safi, maybe tuseme yako haina mauaji. So hata tukisema kuna possibility Kachura anaweza kuwa amekufa, ni ukweli. Sasa hii tuko 50-50 by the way. Tuko 50 kama ako hai, tuko 50 kama amekufa. Hatuwezi kuwa tu ati full guaranteed Kachura ako hivi ama hivi, hapana. Kila mtu ako 50-50. DCI Frank, DCI Godfrey, we really appreciate your effort. Hatuwezi sema kufikia saa hii kazi yenyu ni uncountable. Mmefanya kazi nzuri. Chenye tu mimi ningependa kuongezea ni ati pia hawa magaidi ni watu, pia nyi polisi ni watu. Na ujua magaidi pia wanajua kutumia bunduki. Anytime anything can happen. Pia I'm talking to Samaritan also, hata hiyo imfikie. Hao watu ni magaidi na wanaweza, na ni binadamu pia, na wanajua kutumia hizo bunduki. So pia nyinyi wanaweza wavamia. So in whatever way you take ama route yenye yote mnachukua, mkuwe very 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 careful, kwa sababu these people mahali imefikia, nyinyi mnaona wanashika mpaka mademu hazina watu ni wanyama tu, ni wanyama. So mahali imefikia saa hii, hapo ni the matter of ukiona tu mtu anakaa mbele, anakaa tu Kachura, maliza yeye. Hapa tusingoje, piga nduru. So guys, kindly, if you're new here, remember to subscribe to the YouTube channel. Don't forget to like the video. Also comment. Kwanza ningependa mcomment sana, nyinyi mnaona aje Kachura anaweza kuwa kwa uhai ama amededi. Tujue tu mapema.
Kama venye nyinyi mnafikiria, lakini mimi nimwambie niko 50-50. Kuna uwezekano anaweza kuwa amekufa na kuna uwezekano pia anaweza kuwa ako uhai, so niko 50-50. Thank you guys, don't forget to subscribe.